Bwana Yesu makofi mengi. Ongeza makofi ya wana SGC. Ongeza makofi ya ushindi kwa maombi. Pigie Bwana Yesu makofi ya uzima pia. Hebu tusalimiane hewani namna hii. Na pia nisaidie kumshika mkono ndugu yako, mwambie Mungu akubariki sana. Mwambie nimefurahi kukuona tena. Mwambie umependeza kabisa. Mwambie kwa kweli shetani na wivu na wewe, lakini cha ajabu hawezi kukugusa. Hebu mpatie neno lingine la baraka ambalo nalo wewe sasa. Haleluya. Haleluya. Barikiwe sana sana sana. Amen. Tungejaribu kama itawezekana. Na hapo nadhani hakuna mashemasi watakaa, si ndio? Tusogee hapa hapa kwenye viti. Asante. Siku moja nikiwa ibadani nikakuta viti vyote vya huku mbele hakuna watu. Nikajiuliza maana yake nini? Nikachukua 5,000 5,000 nikazipanga kwenye vile viti ambavyo havina watu. Sasa nikakuta watu wanatamani ainuke kakae pale. Nikasema kwa sababu hakuna mtu. Niliporuhusu kwamba hivi viti vikaliwe na watu, aisee, nikakuta hata tu watu wazima anakurupuka. Alipokaa tu nikasema hayo ulichokalia nipatie, maana sio cha kwako, ni cha kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijajuaga ni kwa nini watu wanaogopa kukaa huku mbele. Na miongoni mwa kitu ambacho kilinifundisha nidhamu kwenye ibada ni kukaa mbele. Kusema kweli, mbele huwezi kusinzia. Yaani ule ukweli kabisa. Uliyekaa hapo na baba mchungaji yuko hapa, eti uanze kusinzia hapo ni ngumu. Na pia huwezi kuwa na maneno mengi. Bwana asifiwe. Kwa mtu aliyekaa huku mbele yuko makini sana. Kupenda kukaa mbele. Haleluya. Mungu awabariki tena siku ya pili. Kwa wale ambao hawakuwepo, jina langu ni Nathan Mwakabana, ninatokea pale Iringa LGC. Haleluya. Mungu awabariki sana, na nimefurahi tena kwamba leo niko vizuri na mwili ni sijachoka sana kwa sababu nimepumzika sasa. Haleluya. Na nashukuru sana Mungu kwa sababu naendelea vizuri. Kidogo Chunya ina joto kali. Sasa nashukuru Mungu naendelea vizuri. Haleluya. Leo tunaendelea na somo letu. Somo letu, wangapi walikuwepo jana? Au somo letu linasemaje? Asante. Fungua kabisa daftari yako. Fungua kabisa. Tulisema somo linasema kutambua majira sahihi ya kufanya nini? Ya kufanya jambo. Kutambua majira sahihi ya kufanya jambo. Kwa wale ndugu zetu ambao mkwepo, basi hilo ndio somo letu ambalo ni kutambua majira sahihi. Shemasi, tena nikusumbue ile madhabahu. Media timu, Mungu awabariki sana. Kutambua majira sahihi ya kufanya jambo. Kutambua majira sahihi ya kufanya jambo. Baba, ninakushukuru, niko mbele za watu wako uliowanunua kwa damu yako. Asante kwa sababu umenifundisha Nami naenda kuwafundisha ndugu zangu. Baba, katika hekima ile ambayo umetupatia kupitia neno lako, neno hili likalete uzima na mabadiliko katika safari yetu. Na jikabidhi mbele zako, e Mfalme, ukaweko sawasawa na ahadi yako, ukatufundishe sisi sote tupate kuelewa na tukapate hekima ya jinsi ya kufanya. Katika jina la Yesu ninakushukuru Mwokozi, amen. Bwana Yesu asifiwe. Kutambua majira sahihi ya kufanya jambo kwenye maisha. Kwenye maisha, tangu siku ulipoanza kujitambua, penda sana kujifunza. Penda sana kujifunza jambo ili kusudi ufanye mambo vizuri. Penda kujifunza, hata kama unachojifunza ulijifunza, penda kujifunza tena. Bwana Yesu asifiwe. Penda kujifunza tena, kwa sababu ndani ya kujifunza lazima utapata pointi nyingine itakayokuongezea ufahamu wa kutenda mambo yako. Ni sawa na kuokoka. Kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako au ya kwangu ni kitu kinachojitegemea, lakini kufaidi mambo yaliyo ndani ya huyo Yesu uliyempokea kuwa Bwana na Mwokozi ni jambo lingine. Haleluya. Kuokoka ni jambo lingine, lakini kuishi maisha ya ushindi na faida zilizoko ndani ya wokovu huo ni kitu kingine. Kwa ndio maana unakuta kwamba tunajifunza kila siku namna ya kuwa washindi. Mwingine akasema ukishampokea Yesu hakuna tena kingine. Unaweza kabisa, kwa sababu unasubiriwa mbinguni. Maana kuokoka au kumwamini Yesu ni kukufanya iwe rahisi wewe kufika kwa Baba, yaani iwe rahisi kufika mbinguni. Maana Yesu ni njia, kweli na uzima ya kwenda kwa nani? Lakini uwezo wa kumiliki, uwezo wa kutawala hautakuwa nao, sababu swala la kuwa mmiliki na mtawala katika Kristo Yesu ni nguvu nyingine ya kujifunza. Lakini swala la kwenda mbinguni ni swala la mtu anamwamini Yesu, basi hatendi dhambi. Ila swala la kuwa mtawala, mmiliki, kuwa na nguvu dhidi ya nguvu za giza ni kitu kingine. Haleluya. Kwa tunapoongelea swala la kuokoka ni sawa na mtoto alivyozaliwa. Okay, mtoto aliyezaliwa anaitwaje? Ni mtu si, anakuwa ni mtu sawa sawa na wewe, ni binadamu, si ndio? Ana haki zote za kuishi na ana haki zote za kuendelea kuwepo, kwa sababu ni kiumbe kama wewe, ni mtu kabisa, ni binadamu, ila hana uwezo wa kutawala. Bwana asifiwe sana. Kwa mtu anapookoka anakuwa sawa na mtoto aliyezaliwa, ana haki zote, ana ubini wake, anaitwa Joyce Either Elias, ni mtoto sawa sawa na wale kaka zake dada zake ambao wameolewa, wameoa, wanaitwa sijui Abednego, sijui Elias, na haki nako kajamaa kamebebwa mkononi kataitwa Joyce Elias. Lakini uwezo wa kutawala, uwezo wa kumiliki, uwezo wa kumpa shamba kalime, uwezo wa kumpa bajaji aendeshe hana, ila anaitwa Joyce Elias. Kwa hata ndani ya wokovu unaweza kuwa umeokoka lakini huna mamlaka, huna utawala. Unaweza kuwa shemasi kabisa lakini huna utawala, huna nguvu. Bwana asifiwe. Unaweza kabisa ukaimba kwaya, unaweza kuwa mzee wa kanisa, unaweza kuwa kiongozi wa idara, lakini huna mamlaka, kwa sababu swala la kuwa na mamlaka ni hatua ya mtu binafsi kujitengeneza Kuitafuta mamlaka iliyo katika Kristo Yesu. Kwa tunaweza kuwa wote katika mtaa mmoja au katika kanisa moja, lakini tukawa tofauti tofauti. Ni sawa na mtoto aliyezaliwa the same day, yaani huyu amezaliwa siku hiyo na huyu amezaliwa siku hiyo, lakini itategemea lishe wanayopewa hawa watoto. Mtoto anayepewa uji wa mahindi ule mweupe kila siku anakunywaga huo, ni tofauti na kajamaa ambako kanapigwa uji ambao umechanganywa na ulezi, sijui mchere, huko mtama humo kuna tetere, kuna nini wazazi, ufuta. Hivi watakuwa sawa?